Nataka niseme kwa dhati bila unafiki.
Bana, leo imekuwa ni siku nzuri sana sana, na swali kubwa limekuwa ni kwamba Harmonize yuko wapi? And of course kila mmoja amekuwa akitamani kufahamu mambo mengi ambayo yameweza kutokea, lakini kikubwa ambacho kimeweza kumkwamisha labda Harmonize kutokuwepo kwenye mkutano mkubwa huu wa CCM. Tunafahamu Rais John Pombe Magufuli ni mmoja kati ya rais ambaye amekuwa akisifiwa sana, and of course amefanya mambo mengi makubwa ambayo anapaswa kusifiwa kila siku, na wengine wameendelea kusema kwamba anapaswa kuongezewa miaka na hata asiweze kupigiwa kura, aweze kuingia moja kwa moja kwenye urais, aendelee kuiongoza Tanzania. Kila mmoja anampenda Rais John Pombe Magufuli. And of course narudia tena na kusema kwamba leo ameweza kufanya kitu kikubwa sana kwa mashabiki wa muziki na watu ambao wanapenda burudani na watu ambao wamekuwa wakiwafagilia wasanii ambao wanafanya vizuri. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz, Alikiba na wengine. Lakini swali ambalo limekuwa kubwa zaidi ambalo nalirudia tena kuhusiana na kwamba Harmonize yuko wapi? Leo Rais John Pombe Magufuli ameweza kufanya kitendo kikubwa sana. Yani tunaweza tukasema kwamba si yeye, lakini mkutano wa CCM umeweza kufanya mambo makubwa hata zaidi. Tunafahamu kwamba ugomvi ambao upo baina ya King of Music Alikiba pamoja na Diamond Platnumz ni ugomvi mkubwa sana, na kama unakumbuka mara ya mwisho Alikiba pamoja na Diamond Platnumz kuweza kushare jukwaa, we ilikuwa mbali sana, ilikuwa zamani sana, way back. Unajua kipindi cha Fiesta mambo yalikuwa ya moto sana kipindi hicho, ambapo tunaweza tukasema rest in peace Ruge ambaye aliweza kuunganisha na walikuwa wanafanya kazi pamoja, na tuliona Diamond Platnumz anapanda jukwaa moja pamoja na Alikiba, lakini baada ya muda mrefu sana, tunaweza tukasema ni kipindi kirefu sana kwa mashabiki wamekuwa hawaoni hizi mambo za Alikiba pamoja na Diamond Platnumz kuweza kushare jukwaa. Ni moja kati ya kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana, na tunarudi na kusema kwamba nguvu ya Rais John Pombe Magufuli ni kubwa sana, kwa sababu hiki ambacho kimeweza kutokea leo kimewafurahisha wengi sana. Na clip ambayo unaiona pia hapa ni Diamond Platnumz akiweza kuonyesha shangwe lake kwenye nyimbo ambayo alikuwa anaiperform Alikiba, na tunaona jinsi ambavyo alikuwa anaenjoy kuisikiliza nyimbo ambayo ameiperform Alikiba, kitu kikubwa sana, ni nyimbo nzuri sana, So Hot Remix kwa ajili ya Magufuli. Na tunafahamu mambo ambayo yamekuwa matamu sana kwenye uchaguzi huu ambao umekuwa uchaguzi wa kipekee sana. Wasanii wengi sana wamekuwa wakisupport CCM kwa sababu inafanya pia mambo makubwa, na leo pale Dodoma tumeona wasanii karibia wote wameweza kutimba pale na kuweza kushow love kwa Rais John Pombe Magufuli. So kitu ambacho kimekuwa kikubwa zaidi na watu wengi wameanza kukizungumzia kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Alikiba pamoja na Diamond Platnumz kuweza kushare jukwaa. Kama unakumbuka kitendo ambacho kiliweza kuwashangaza watu wengi way back ni kile kitendo ambacho Alikiba aliweza kumpa kiwiko hivi Diamond Platnumz. So watu wakawa wanazungumza kuhusiana na nyota na vitu kama hivyo, mambo yakawa mengi sana, kila mmoja akazungumza la kwake, lakini leo tumewaona wameweza kupanda jukwaa moja, one stage, na wakaweza kumwimbia John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania, rais mchapakazi, rais ambaye amekuwa na sifa nyingi sana ambazo kiukweli kila kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa kuhusiana na Rais John Pombe Magufuli kinakuwa kiko sawa, kwa sababu amekuwa akitimiza kile ambacho amekuwa akizungumza. So wasanii hawa wawili, yani Alikiba pamoja na Diamond Platnumz, tumewaona leo wakishare jukwaa moja na kufanya performance ya kumsherehesha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano. Hapa ndipo kumekuwa kuna maswali mengi sana, watu wengi wamejiuliza bwana, imekuwaje? Na ukumbuke tu bwana, huyu ni rais wa nchi. So mambo yote ambayo mnazungumza nyinyi kuhusiana na bifu, ugomvi, sijui na vitu kama hivyo, mambo mengine ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii huenda hayamuhusu sana Rais John Pombe Magufuli. So anapowahitaji lazima mfanye kile ambacho yeye anakihitaji, na hii ni order, tunaweza tukasema hivyo, ni amri bwana. Rais anaposema kitu lazima ukifanye, kwa sababu hauwezi kupinga, ndo mtu ambaye anakuongoza, lakini pia ndo ana mamlaka ya kila kitu. Sasa wewe ni nani upinge? John Pombe Magufuli anasema uje uperform Dodoma, alafu wewe ukatae, hata kama una bifu na mtu. Unaanzaje sasa kukataa? Yaani unamkataliaje jemedali? Mnajua, na ni kitu ambacho kimewafurahisha pia mashabiki wengi sana na kimeacha gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Saizi kila peji za udaku zinazungumzia kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kucheza ngoma hiyo ya So Hot ya Alikiba, lakini pia kuweza Panda kwenye jukwaa moja ambalo leo wameweza kupanda na kushare jukwaa ambalo tumeliona na tumeona watu wengi sana wamefanya performance, lakini jicho na macho ya watu wengi sana ilikuwa ni kwa Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Swali la msingi ambalo bado naendelea kuuliza ni kwamba kwa nini Harmonize hakuwepo kwenye uzinduzi huu, mkutano huu wa CCM, mkutano mkuu kabisa. Imekuwa ni story kubwa sana na wengi wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na Harmonize kuweza kukosa pale. Lakini pia tumeona jinsi ambavyo Rais John Pombe Magufuli ameweza kusherehekea kwa furaha kubwa kuwaona wasanii hawa wakimwimbia, wakionyesha love, wakionyesha kwamba wanakubali kile ambacho anakifanya na kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale kwenye ukumbi. Na tunaweza tukaona ni kwa uwazi kabisa kwamba hawa wasanii bwana, sawa kuna chuki, kuna some cases ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini ni watu ambao wanaweza wakaseto wakafanya mambo makubwa zaidi. Sasa story ambayo imekuwa ikizungumziwa sana ni kuhusiana na performance nyingine ambayo aliweza kuifanya Zuchu. Zuchu amefanya performance nzuri sana na ni nyimbo ambayo kiukweli imekuwa ikishangiliwa na watu wengi kwa sababu Zuchu bana ameweza kufanya ubunifu mkubwa, ameimba nyimbo fulani hivi kama reggae, sio reggae, yani unaruka kama hauruki hivi, so unaweza ukaenjoy. Pia tunafahamu Rais John Pombe Magufuli ni moja kati ya nyimbo ambayo anaipenda sana, nyimbo ya Zuchu ya Tanzania. Sasa baada ya Zuchu kuweza kupanda kwenye jukwaa na kuiperform hiyo nyimbo, kutokana na stori za ugomvi za hapa na pale, tunaambiwa kituo kimoja cha televisheni na redio kiliweza kuweka matangazo. So ni moja kati ya kitu ambacho nimekutana nacho kwenye mtandao wa kijamii huku, na kimewagusa pia mashabiki wengi, na nimekutana na comment ambayo kiukweli imenifanya mimi nikusogezee hapa wewe ambaye umekuwa ukiendelea kutufuatilia kwa kile ambacho tunakuletea kila siku. Of course tunafahamu sawa kuna bifu, lakini sometimes inabidi tuziweke bifu pembeni, kama leo ambavyo tumeona jukwaa likikanyagwa na Diamondplatnumz, lakini pia alipokanyaga Diamondplatnumz, Alikiba King of Music ye pia ameweza kukanyaga. So ameandika hivi mmoja kati ya mtu ambaye anafuatilia sana udaku, mbea na vitu kama hivyo, amesema kwamba Clouds FM walikuwa live alipoingia Zuchu kuimba, wakaweka matangazo, waliniboa. Akaweka emoji za kushangaa kinomanoma, lakini pia akaendelea na kusema kwamba hivi kwa nini hayo mabifu yenu yasiishe? Mimi ningekuwa rais ningemaliza hizo bifu za wasanii na maredio. Of course tunaelewa kwamba hizi bifu zimekuwa kubwa sana na mashabiki wamefikia mbali zaidi na kutamani kwamba kumuona Rais John Pombe Magufuli aweze kuingilia kati na kuziondoa hizi bifu, lakini tunafahamu rais ana mipaka yake pia, ingawa anafanya mambo makubwa sana, lakini kuna sehemu hawezi kuzigusa kwa sababu hao ni watu ambao wanafanya pia biashara, wanaingizia pato la nchi. Unajua Tanzania inapata pato, na pia kama unafahamu na unafuatilia pia masuala ya siasa, uchumi na vitu kama hivyo, tunafahamu kwamba tumekuwa kwenye uchumi wa kati, so ni vitu ambavyo vinafurahisha pia, na Watanzania wanazidi kuenjoy na kumuona Rais Magufuli ni jembe hata zaidi kwa kila kitu ambacho amekuwa akifanya. Tunakumbuka corona, jinsi ambavyo aliweza kupambana nayo katika engo ambayo yeye alisema na ametoa matamko tofauti tofauti kuhusiana na corona na vitu kama hivyo, so watu wakaenjoy na kuona kabisa ni wazi Rais John Pombe Magufuli anaipambania Tanzania. Story hii imekuwa kali sana na kubwa sana na watu wengi wamezidi kuifuatilia kuhusiana na Alikiba pamoja na Diamondplatnumz, lakini kuhusiana na Zuchu kuweza kuzimwa kwenye redio hiyo baada ya kuanza kufanya performance. Kibembe kinaanzia hapo. So mashabiki wamezidi kuzungumza na kutamani kufahamu kwa nini hizi bifu zinafikia huku, kwa sababu ukizingatia na kuisikiliza nyimbo ya Zuchu ni nyimbo ambayo ina burudisha, lakini pia ni nyimbo ambayo inamsifia Rais John Pombe Magufuli kwa kile ambacho ameweza kukifanya na kwa kile ambacho anaendelea kukifanya, na pia inawahamasisha Watanzania waweze kumpigia kura kwa sababu ni rais ambaye amefanya kila kitu ambacho watu wengi walikuwa wanatamani akifanye. Sasa ni moja kati ya nyimbo ambayo ni nzuri sana. Maswali yamekuwa ni kwa nini wazime hiyo nyimbo na vitu kama hivyo, na ni kwa nini hizi bifu zisiishe na mambo mengine kama hayo, kama vile ambavyo tumeona leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, ambapo ameweza kuwaunganisha Alikiba pamoja na Diamond Platnumz kwa kuperform kwenye jukwaa moja. Story imezidi kuwa tamu sana na mimi nimeenjoy sana kuweza kuona hiki kitu. Sijui kwa upande wako wewe unasemaje kuhusiana na Alikiba pamoja na Diamond Platnumz kuweza kuperform kwenye jukwaa moja? Dondosha comment yako hapo chini, lakini kikubwa tu ni kwamba endelea kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook na Twitter, tunatumia jina moja tu la Bongo Touch. Lakini ukisubscribe pia utakuwa mjanja wa kwanza zaidi kwa kupata update zote ambazo sisi tunakuletea. My name is JS and always Bongo Touch is my family.